Sasa mimi nimealikwa na kikundi cha Umoja wa Marafiki kwa mgeni rasmi. Lakini baada ya kualikwa, wakati najiandaa, nisikia maneno maneno. Wengine wanamwambia mbunge huyu anakuja kugawa vifaa, anataka ubunge wako. Ubunge ni mwaka 2020, sio leo. Kila mwana Tarime anawajibika kuijenga Tarime na popote kile chochote alichonacho hatakileta Tarime ili Tarime isonge mbele. Na mimi nimeongea na mbunge asubuhi, akaniambia, katibu, nenda kawasalimie wana vikundi vyote utakavyokuwa umevitembelea. Mbunge oye! Kembaki oye! Lakini pamoja na haya akaniambia, ukionaona kuna mapungufu huko, hata mimi utaniambia, kwa sababu mimi ndio mwenye jimbo, baba mwenye nyumba, utaniambia tuendelee. Maana pamoja na maendeleo yote huwezi ukaongoza watu wana njaa au vipi? Kwa hiyo tunaendelea vizuri, na yeye anashirikiana na wadau wote. Kwa hiyo wale wanaoleta mdomo wa kuchonganisha watu waache. Umeelewana? Tunaijenga Tarime mpya, Tarime ya kijani. Na bahati nzuri tumepewa kilomita 18 za lami humu mjini. Kwa hiyo hakuna vumbi tena humu. Na hiyo barabara ya Nyamwaga inafunguliwa njia mbili mpaka Nyamwaga mpaka Serengeti kilomita 87. Lakini pia kuna visima vya maji vimechimbwa hapo vitatandazwa humu. Lakini maji ya Ziwa Victoria utaratibu umeshafanyika kuanzia mwaka kesho. Maji utakuwa unakunywa maji ya Ziwa Victoria. Hayo ndio maendeleo tunayo. Soko la kisasa linajengwa hapo. Lakini vile vile na stendi ya kisasa inafanyaje? Na kama haitoshi, yaani watakaopata tabu Tarime ni vibaka. Pale rami inapopita na taa za barabarani nzuri zinapita. Kwa hiyo mwanga. Hayo maendeleo ndio tunayotaka, hatutaki maneno.
Kwa jina naitwa Lazaro Mjule. Tumejaribu kuzunguka na Umoja wa Marafiki huu kupitia vikundi mbalimbali vya kijamii kwa ajili ya kuona changamoto na kuona jinsi gani tutakavyoweza kukabiliana na changamoto katika jamii zetu. Lakini ndani ya kikundi chetu tunaye mfadhili wetu ambaye anaitwa Magu Itembe. Baada ya kutembelea vikundi vya kata tano, kwa wastani alikubaliana na ombi letu, pamoja na kwamba mahitaji ni makubwa, lakini kwa kuanza ameanza kutusaidia angalau kuhakikisha tunapata vyombo vya maafa na starehe katika vile vikundi vyote vya kata tano. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini vile vile tunawashukuru hawa wananchi ambao ni wana vikundi kwa kile walichokipata waweze kutumia kulingana na mahitaji walikuwa wanahitaji. Na lengo kubwa letu ni kupunguza changamoto zinazotukabili katika jamii.
Kwa majina naitwa Pascal Nyang'ombe Itembe, ni mwakilishi wa mfadhili Magu Itembe aliyeko mkoani Morogoro, ila kwa sababu ni mdau wa maendeleo na ndio mfadhili wa kikundi cha Umoja wa Marafiki. Baada ya kutembelea baadhi ya vikundi ndani ya wilaya ya Tarime mjini, ingawa kuna vikundi zaidi ya 700, lakini kwa mwanzo ameona anze na vikundi hivyo vikuta, na baada ya kubaini changamoto zao, wale wakasema punguze ukali wa changamoto zilizopo, ambapo kwa kile kikundi tumeweza kutoa vifaa vya starehe na maafa. Na kwa vikundi vyote vitano hivyo vikundi hivyo, lengo la kikundi hiki ni kupitia kupunguza changamoto, ukali wa changamoto kwenye baadhi ya vikundi ambavyo tukiangalia vikundi hivyo vilivyosajiliwa kiutaratibu wa kisheria, ndio vikundi vinavyokusanya. Kwa kama imekusanyana anaweza kupunguza, ambavyo kwa kila kikundi tumewapatia madiaba matatu, ndoo kwa ajili ya kunawia, kuna masufuria, kuna vikombe, kuna mabeseni, pia kuna masahani. Kwa hiyo kuna vyombo vingi, na bado kiu yake ni kusaidia wananchi wa Tarime karibia asilimia 80.